Kila msicheke sana. Mimi najua kawaida yangu sina timu, lakini Simba ikifungwa sipendi, ni hivyo tu. Kwa hiyo nikitamka maneno hayo mnivumilie vumilie. Mmefanya jambo kubwa sana. Nianze kwanza kwa kuamkia kwa maamkizi mema yenye baraka na amani tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitambue uwepo wa wenyeji wetu Samia Kings, ndugu zangu, vipenzi vyangu sana, Bwana Madii Chege Chigunda, mtu wangu wa siku nyingi sana. Niwapongeze na niwashukuru kwa kunipa heshima hii. Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu. Najua tutakutana, tutaongea mengi mengi sana, lakini nitambue uwepo wa comrade kipenzi changu Bwana Ali Bananga, katibu wa siasa na uenezi Dar es Salaam, Mheshimiwa Kevin diwani wetu, Bwana Mapana, mtu nakupenda sana kwa sababu mimi ni katika wasanii wa siku nyingi, kwa siku utaona mambo yangu. Mashehe wa kata nyote mliopo hapa niliwaona, kina Shekhe Ali Mavitu na wote, lakini wenye viti wa serikali za mitaa, watoto wetu tunaowalea. Mimi sipendi sana kuwaita watoto mayatima, napenda kusema watoto wetu zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu tunawalea, wanahabari na sote maustadhi nimewaona hapa mbalimbali, wana Tarikatul Qadiria, Dandarawia na wengineo. Mwenyezi Mungu naye awalipe kila la kheri. Nianze statement yangu fupi kwanza kwa kumshukuru Mungu anayetuneemesha kwa neema nyingi sana sana. Miongoni mwa neema hizo namshukuru kwa kutukusanya kama hivi. Mimi na hakika huu sio utashi wetu au mapenzi yetu, bali ni mapenzi ya mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametutaka tujumuike jioni hii ya leo tukipata chakula hichi cha kiibada kinachoitwa futari kwa pamoja, huku tukicheka, tukifurahi, tukionyesha shukrani zetu kwake. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Lakini pili, shukrani zangu nizifunge kwa ndugu zangu Samia Kings. Mmeniheshimisha sana. Nilikuwa najua na ndio ilivyo, kuna wengi wangeweza kuja katika nafasi hii, lakini mmenihitari na kunichagua mimi si kwa lolote, bali ni kwa ule upenzi wenu wa dhati kabisa katika mitima ya nafsi yenu. Nikaona hapana, tusimkose ndugu yetu pamoja na wingi wa majukumu aliyokuwa nayo, lakini tuje kugaragara naye hapa, tuwe pamoja katika ibada hii. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tuendelee kushikamana katika kila kitu, sio katika kufuturu tu. Kesho, kesho kutwa, kwa kubwa na dogo, mchana, jioni, kiangazi, masika, tuende pamoja katika kuhakikisha tunaleta ustawi wa nchi yetu na maendeleo kwa pamoja. Niseme kitu tu, mliotuonyesha leo kwa kweli ni jambo la thamani sana sana sana. Huko nyuma utamaduni huu ulikuwa unawezekana ungekuwa ni wa kigeni kidogo, kuwaona wasanii wanawaita watu tena watoto wadogo na watu wazima wafuturu nao pamoja, kitu ambacho kilipelekea kama kupiga mpaka katikati wasanii na sanaa yao, watoto na Waislamu na mambo yao. Kumbe hapana, kama Watanzania, kama binadamu, kama watoto wa pamoja, mmeona pamoja na mambo yote turudishe mpira kwa kipa ili tuanze tena kucheza 4-4-2 yetu ubaya ubwela. Mwenyezi Mungu awalipe kila, msicheke sana. Mimi najua kawaida yangu sina timu, lakini Simba ikifungwa sipendi, ni hivyo tu. Kwa hiyo nikitamka maneno hayo mnivumilie vumilie. Mmefanya jambo kubwa sana. Niendelee kuwahimiza na kuwahamasisha juu ya jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake anasema, khairun nasi anfa'uhum linnasi, Mbora wa watu ni yule anayewanufaisha watu. Ukitaka ubora katika jamii, usiutafute katika sehemu yoyote, lakini tumia kipaji chako kwa ajili ya watu wengine. Hapa utafika katika ubora wako, na ndicho mlichokifanya hicho, kwamba una kipaji ambacho kingeweza kukusaidia wewe kama wewe tu au wewe pamoja na familia yako, ukasema hapana, kipaji hiki mimi nikitoe pamoja na wenzangu. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na kuonyesha namna gani mnajitambua, lakini namna gani mmeelewa na kuifasiri tafsiri ya mmoja katika wanachuoni wa zamani pale aliposema mtu ni mtumishi wa mwenziwe, anajua au hajui, kwamba Mungu alivyotuumba sisi wote ni kwa ajili ya kutumikiana. Kuna watu wametuumba akatuweka mjini ili tuwatumikie washamba na washamba watutumikie sisi. Sote tungekuwa tuko shamba, basi majembe tusingeweza kupata, lakini wote tungekuwa tuko mjini tusingekula miogo na magimbi tuliokula pale. Kwa hiyo lazima sisi tutengeneze matrekta, tutengeneze majembe, tuwapelekee washamba watulimie miogo na tupate kuila katika.